Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Sasa tuko na kazi bomba zaidi, hii inakwenda kwa jina la SARJUU, wasema the Arrow Boy. Kumbuka ni chini ya sound ya FarruDJ, siku hizi wananiita Baba la Baba. Ndani ya sikukuu ya Christmas niko na zawadi nyingi sana kwa wadau.
भैया।
Sasa niko na kaka picha ka hii hapa, picha itakuwa na episode 3 tu complete pasipo mashaka yote. Kesho tuenda kupiga sehemu ya 3 ambayo itakuwa ni final kabisa ya tamthilia bomba zaidi.
पता नहीं लगा।
Hii inaitwa SARJUU the Arrow Boy na saundi itakuwa ni ya FarruDJ. Kwa nini hatima mkali kabisa katika habari ya kuhakikisha ni lazima aweze kulipa kisasi kwa wale wote ambao walisababisha machafuko mazito sana katika kijiji chao ndio Bati huko ndani kabisa ya jango. Hii hapa ni yetu sote, lakini pia kwa 0686414059 unaweza kuongozana na sisi tu ili kuzidi kupata burudani iliyotukuka zaidi. Kwa hiyo usikose, usipange kosa zaidi. Lakini pia nashukuru sana kwa support ambayo nazidi kuipata kwa mashabiki wote ambao unazidi kulike, comment, kushare, kusubscribe na kufanya mambo zizidi kufika mbali zaidi. Lakini sasa burudani kabambe zaidi ikiwa katika episodi safi ya pili, tunazidi kusonga na mzigo bomba zaidi. Wanasema SARJUU, unaweza ukaita the Arrow Boy. Lakini pia kumbuka ni ya sound ya FarruDJ. Sasa hebu tupate kama mwongozo tu kile ambacho kinafuata katika episodi safi ya pa.
के बारे में Enterprises
Badman. Yes sir. Wow. Okay, sasa tuunganishe katika episodi ya pili tu, na sasa tuenda kuanzia pale pale ambapo tuliishia baada ya mwamba kuahidi anahitaji kuangamiza wote ambao walihusika na kizaazaa.
Original piece है।
Basi huko wanafurahia sana ule mchoro wakiwa wanajiona wampiga bingo zaidi. Anasema lakini hakikisha unawanyamazisha wote ambao wanaweza wakaleta shida katika hili swala.
वहां कोई नहीं बचा जो मुंह खोलेगा।
Anasema lakini hakuna mtu ambaye ataweza kunyenyua mdomo wake. Lakini pia mwamba alikuwa anauliza namna ya kuweza kulipata hili jani. Aliweza kupiga picha na kulituma kwa wale askari ambao wamesalia katika kempu. Sasa kwa jomba kilikuwa ni kizaazaa. Mwanaume anaanza na hawa. Anataka kujua tu wale watu wako wapi. Kwa hiyo sasa ujumbe ulifika kwa team leader mwamba ambaye aliongoza mchakato mzima. Anasema kila mtu akae sawa kwa sababu Mnyaturu anaingia mjini. Na kweli bwana mwamba acheki na mtu anaingia town. Sasa mama anampigia simu Puloba. Anasema nimekumisi sana, najua pia umenimisi, lakini pia niko na ndugu zako hapa, ameweza kupumzika na mtoto wako, yaani mashemeji.
क्यों सो रहे थे? चली नहीं।
Naomba sasa hebu nioneshe hao. Sasa ile kuonesha tu, anasema wewe, mimi sina ndugu aina hiyo, hiyo ni hatari.
ये मेरे भाई भैया
Anasema Muntu yuko katikati yao. Anaambia Puloba, si uko nao hapa, kwa kisha unafanya kazi yetu. Sasa mzee mpata wakati mgumu zaidi, lakini pia alipata simu kutoka kwa binti ikiwa inaambia kwamba amekuja na mtaalamu SARJUU. Mwamba amekuja ku. Akasema watu ambao walihusika na vitu vyote mimi nawajua, lakini pia walichokutendea wewe hata mimi pia washanitendea. Anasema lazima uniahidi ya kwamba utaua kila mtu. Basi kitengo akiwa amemweka target mnyama SARJUU anahitaji kumwangamiza kwa. Kuna gari moja inambamba. Anaambia mheshimiwa yuko kwenye tanki, lakini pia kuna wale askari wa kitengo cha upelelezi, kuna sehemu alikuwa anaenda. Sasa mzee anapewa simu ya kwamba target iko sahihi ya shuti, anashindwa kujibu kutokana na kwamba kuna askari walikuwa hapa. Lakini sasa askari baada ya kufika mbele, askari mmoja alikuwa anamfuata mbwa wake aweze kupata haja ndogo, lakini baadaye aliweza kurejea kwa mtu huyo. Anasema nyewe mnahusika na nini?
Private
Anasema sisi ni watu ambao tunafanya private contract katika hili eneo, lakini pia isikupe wasiwasi mkubwa, hii ni kampuni binafsi.
deal.
Mzee akachukuliwa kavutwa ndani, afu funiko likafungwa. Anaanza na huyu huyu ambaye alimkatishaga moto mshua. Wasiwasi msaidiaje? Mwamba huko ndani ni kizaazaa zaidi, anakula nyingi kinyama. Mwamba anaangalia tu namna ya kuhakikisha anamweka sehemu sahihi. Alimning'iniza misili alivyomning'inizaga mshua wake, alafu baadaye akamkata akamwacha hapo. Sasa upande wa pili, mtaalamu anaokosha mwili, apata maji kidogo. Mzee mzima anapata taarifa kwamba Mr. Puloba anasema kila kitu kitaenda sawa zaidi.
Basi kuna mission anatakiwa afanye ya kumuua mtu mmoja anaitwa Lago.
वो पहान को
Lakini pia askari na wenyewe wanajipanga sana wakiamini ya kwamba maisha ya Lago yatakuwa hatarini sana. Hapa Pulipa alipata nafasi ya kumsimulia maisha yake SARJUU. Anasema hilo tatizo alipata kipindi ambapo alivamiwa, hakuwa na msaada wowote. Basi mwamba alimwahidi atamsaidia tu kwa kile ambacho atakuwa anahitaji msaada kutoka kwake. Sasa wakiwa wanatoka wanahitaji kufika mjini. Upande wa pili detective amepata CCTV footage zile za kamera ambazo zimemchukua mwamba.
रखना।
Basi aliamuru tu. Sasa katika boda huko wakaguzi mkali sana. Anambia tafadhali zima redio yako.
तेरा नाम का
Alicheki siwaambia jina lako nani? Akaambia ni bubu hawezagi kuongea, alafu ni issue ya talaka. Hivyo kwa sasa natakiwa nimfikishe sehemu sahihi zaidi. Basi mzee mzima alipata nafasi ya kutoka na SARJUU na hapo alifika katika eneo la airport. Binti ajaribu kumshauri mtu huyo kama angeweza achane na hizi mambo. Asio achana na huyo mwanamke, hebu twende tuangalie nini cha kufanya. Basi walikutana na bwana mdogo mmoja ambaye kazi yake ni kusoma ramani. Na hapa alitoa ramani na namna mchakato ambavyo utaenda. Sasa mwamba alielekezwa tu kwamba ni wapi atapita mtu yule na wapi ataweza kummalizia. Anaambia anaweza kuifanya hii. Lakini sasa upande wa pili wa binti akiwa anatafuta taksi, kumbuka kuna oda ya kwamba lazima aweze kuuawa. Basi ghafla binti alivamiwa na mtu huyo, lakini mwamba pia akiwa anaangalia tu namna usalama utakavyokuwa na namna ambavyo kazi itazidi kwenda. Binti alikimbia katika eneo moja, wanasema ni Kasotasoga City huko.
किसी को पता।
Basi mzee alipewa taarifa kwamba mission imefeli.
अगर आपको
जी जी sir.
Anasema kila kitu kiko sawa. Anasema basi Mukije, unajua nini ambacho unazungumzia Mukije? Anasema unazungumzia aluminium. Anasema sio biashara aluminium hiyo.
डाला।
Basi Chalia itaka ongee na mzee wake. Anasema kuna jambo la muhimu sana. Basi TV zote zinaripoti ya kwamba kuna dokta alitumwa na kampuni ya Bar Company kwa ajili ya kuhakikisha anawaweka watu wa Deobati katika matatizo zaidi. Anasema hiyo kampuni
That is because I
inafanya vitu vya kishenzi zaidi. Anaambia baba, umeona kitu ambacho umefanya? Mzee alimaindi sana Chali, sasa ataenda kujibu huyo. Anaambia nachukia sana surprise. Anasema lakini pia watu wa Deobati tayari wameanza kuleta kizaazaa. Anasema hakikisheni mnaweza kudili na huyo binti, lakini pia kuna watu kutoka katika kitengo maalum mheshimiwa, lakini usipate mashaka nao tutawadhibiti.
एक और
Hivyo kuna watu wawili walitumwa kwa ajili ya kwenda kumwangamiza huyo detective ambaye anatokea timu ya kitengo maalum.
ये यहाँ के निवासियों को चेतावनी।
Basi kuna mtu ambaye anajua vyema tamaduni za Watwa, hivyo alikuwa amekubali kushirikiana na askari kwa ajili ya kuwapatia msaada Watwa. Lakini sasa mkali mzima Kisna aliweza kuomba wagawanyike katika makundi mawili. Sasa Kisna alikuwa anawasomea gap watu ambao wanakuja. Huyo mshikaji alipiga ishara moja tu, wakina Kisna walivyosikia wakajua ni mwenzao. Lakini pia kumbuka kuna watu wawili ambao wamekuja kwa ajili ya kazi ya kumwangamiza detective. Sasa ni mtu tatu ndani ya track moja. Kisna anamweka chini ya ulinzi. Lakini sasa shida ni kwamba ichelewa. Anaambia kila mtu awe arrested, lakini pia watu hao waliweza kuuawa. Mzee mzima akiwa anakula mufe huko, andika mambo mawili matatu kwa taarifa inakuja. Basi alimfuata mtoto wake, kuna jambo alihitaji kuteta naye. Ili sasa upande wa pili kwa mtaalamu anaambiwa siku wenyewe ni leo, siku ya mchezo ya kuweza kukabiliana na huyo mzee. Mwamba alitoka nje kidogo akamchukua buibui na kisha akaweza kumtoboa na kubeba kiasi fulani cha sumu katika kijiti kimoja kidogo sana. Sasa kujua hiyo ni kazi gani. Sasa ni katika eneo la airport. Mtaalamu anatakiwa akamilishe mission ya kuweza kumwangamiza mtu huyo. Mzee mzima ana mashaka sana, hajajuaga Chali ni noma sana. SARJUU mtaalam kutoka kijijini sasa mpiga nguo za kitauni tauni, akaiweka target mambo yake, alafu ikapulizwa, kamgusa tu katika eneo la shingo. Mzee anajikuna eh? Fanya kama unajikuna, akusogea hata mbele. Mzee mzima Purba alichoka. Sasa bosi wangu, kazi imeenda sawa, kwa kila kitu kiko sawa.
Lakini hapa aliweza kumwona mzee ambaye anamkumbuka alikuja kule kijijini, akawa anahitaji kumalizana naye, lakini sasa pia anakutana na taarifa katika television ikionyesha kwamba ndugu zake kwa sasa wako katika matatizo mazito.
उनके साथ
Sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Kwa hiyo cha msingi tu zidi kuongozana na sisi ili upate burudani ambayo imetukuka zaidi.
हो रहे हैं। बचा जो
Kumbuka picha inatokea kitengo pale online hizi ikiwa chini ya FARRUDJ.
नहीं।
Siku hizi wananiita Bayo Kinita Mgajosoni, mambo yanazidi kuwa bomba zaidi. Na sasa hiyo hapa ni katika episodi safi kabisa pili, mzigo unaitwa SARJUU the Arrow Boy.
पर
Tukutane katika final episode ya tatu, hiyo nitaitoa kesho, kwa hiyo usipange kukosa live bila chenga. Lese chao kamsamida. Wow.